Nyimbo ya Harmonize Single Again yamfikia mwanamuziki Diamond Platnumz. Naambiwa mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Kitu akifanya kizuri mtu yoyote lazima umsifie, na hivi ndivyo ambavyo amefanya mwanamuziki Diamond Platnumz kumsifia kwa Harmonize. Nyimbo yake ya Single ni nyimbo kali. Bwana, nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii, neno subscribe, kisha alama ya kengele. Mziki wa Bongo Flava umekuwa na ushindani mkubwa sana. Asilimia kubwa wasanii wa Bongo Flava wameamua kutoa ngoma zao zenye ladha tofauti tofauti, na pia director amekuwa akifanya kazi kwa kuonesha maeneo yenye vivutio kwa ajili tu ya kuonesha ngoma hizo ziweze kufanya vizuri. Na pia kwa Harmonize, msanii wa Bongo Flava kutoka record label ya Konde Gang, ambaye ana firstborn pekee ndani ya lebo hiyo ambaye ni Ibra TZ, amefurahishwa mno kwa kitendo cha baba yake au msanii mkubwa mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka record label ya WCB Wasafi kuonesha kuipenda ngoma ya Single Again ya Harmonize. Moja ngoma kali, moja ngoma ambayo hadi hivi sasa inafanya vizuri sehemu zote kwenye platform zote za mitandao ya kijamii pamoja na ulimwenguni kote. Huenda hii yote inafanya kutokana na umahiri wa Harmonize kuonesha umaridadi wa mashairi ndani ya ngoma hiyo, lakini pia imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza, na kitu kikubwa ni kwamba wote masingo wameipenda ngoma hii, lakini pia si masingo tu, bali wale wote ambao wanapenda mziki mzuri basi wame upokea kwa mikono miwili mziki huu wa Harmonize wa Single Again. Ni ngoma kali na ni ngoma ambayo hivi sasa imepokelewa vizuri kabisa na mwanamuziki Diamond Platnumz, na hakutegemea kama babake wa muziki ambaye ni Diamond Platnumz, mmiliki wa record label ya WCB Wasafi, Diamond Platnumz kuicheza au kuisikiliza ngoma hiyo akiwa ametulia kabisa. Na hii ni ngoma kali na hii ni ngoma pendwa kabisa kwa mwaka 2023. Na Harmonize amesema kwamba yeye ni msanii ambaye alitoa ngoma hiyo kuhusiana na yeye mwenyewe ambavyo alivyo, kwamba yeye kwa sasa yupo single na ameamua kutoa ngoma hiyo kwa masingo wote ambao wameteswa na mapenzi, masingo wote ambao hadi sasa hawana mahusiano au wana mahusiano lakini hayaeleweki, haya ni mahusiano au ni nini? Kwani kuna baadhi ya watu hawajui kama wapo kwenye mahusiano au hawapo kwenye mahusiano kutokana na mahusiano yenyewe yalivyo. Bwana, mahusiano ni magumu sana. Mahusiano ni kitu kingine. Mahusiano yanatakiwa kuwa na akili kubwa ili uendelee kubaki kwenye mahusiano, lakini ukiingia lesi utatoka kwenye mahusiano na kubaki single. Ukiingia kwa mikono miwili au miguu miwili utabaki single. Mahusiano hayana definition yoyote, kwani muda wowote yanaweza kuvunjika. Hii yote tumeweza kuona kwa watu mbalimbali ambao waliamini kwamba wao ndio wao, wao ndio wanaopendana, wao wana mapenzi ya dhati na wao wanaonesha mapenzi kwa watu, lakini mwisho wa siku wakaishia kuwa single na mahusiano yao yakafa, na mahusiano yao yakavunjika, na mahusiano yao yakaendelea kuwa ni miongoni mwa mahusiano ambayo yalibaki kuwa ni mahusiano mazuri, lakini yamevunjika. Mahusiano hayaelezeki. Bana, Harmonize anaonesha hilo kwani yeye mwenyewe aliwahi kuwa na mahusiano kadhaa. Hapo alipo unavyomuona Harmonize amekuwa na mahusiano kadhaa, ambayo moja ya mahusiano aliwahi kufunga ndoa kabisa ya Kiislamu na mwanamke wake ambaye wa kwanza aliyemtoa WCB na kuwa naye kwenye record label ya Konde Boy ambaye ni Sara, lakini mwisho wa siku mahusiano hayo yalivunjika. Baada ya hapo akaamua kuwa na Kajala Frida, lakini mwisho wa siku mahusiano yakavunjika. Baada ya hapo akawa na Buriana, mtoto wa Kikanada, Mzungu huyu ambaye alitamba naye sana mjini, lakini mwisho wa siku mahusiano yakavunjika. Akarudiana na Kajala tena, mwisho wa siku mahusiano yakavunjika. Na hivyo hivyo kwa upande wa baba yake mzazi ambaye baba yake kimziki, nikimaanisha hivi kimziki ni kwamba mwanamuziki ambaye alikuwa naye kwenye record label ya WCB Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz, naye alikuwa na mahusiano kadhaa ambayo yote hayo nayo yamevunjika. Tulimuona Diamond Platnumz akiwa na Wema Sepetu, lakini mwisho wa siku mahusiano yake yakavunjika. Akiwa na Zari, mwisho wa siku mahusiano yake yakavunjika baada ya kuzaa naye watoto wawili. Akawa na Tanasha Donna, mwisho wa siku mahusiano yakavunjika, na hivi sasa yupo single kama alivyo Harmonize. Licha kwamba kuna tetesi kwamba atakuwa na Zuchu, lakini kikubwa ni kwamba haijafahamika kwamba mahusiano hayo yapo au la, kwa sababu wawili hawa kwa hivi sasa inasemekana ni kaka na dada, licha ya kwamba kulikuwa kuna na minong'ono mingi ambayo ilisemekana kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Na hivi sasa hii ngoma imemfikia mwanamuziki Diamond Platnumz baada tu ya kuona kwamba naye yupo single kama ilivyokuwa kwa mwanamuziki Harmonize. Bana, hii ni ngoma kali na hii ni ngoma ambayo hivi sasa inasikilizwa sana na ina challenge nyingi sana. Watazamaji wengi wameipokea na wengi wameituma kama challenge kuonesha kwamba wameguswa na ngoma hii, na ni ngoma kali na ni ngoma ambayo hivi sasa kwa mwaka 2023 huenda ikawa ni ngoma bora, kwani hadi sasa imechanja mbuga sehemu nyingi sana, platform zote ipo na duniani watu wameipokea kwa mikono miwili. Huenda ikawa ni utambulisho rasmi kwa mwaka 2023 kwa mwanamuziki Harmonize baada ya kuachia ngoma hii, lakini kikubwa ni kwamba hii ni ngoma kali ambayo hivi sasa imepokelewa na mwanamuziki Diamond Platnumz, licha ya kwamba na yeye yupo single, lakini tetesi za kutoka na Zuchu zipo njiani na wao wenyewe waliweza kuongea na mwisho wa siku wakakanusha wenyewe. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba mapenzi siku zote hayana definition halisi ambayo mtu yeyote anaweza kuidefine na pia kuikalili kutokana na uhalisia wa mapenzi, uhalisia wa mahusiano. Mahusiano yamekuwa yakiwasumbua sana watu, asilimia kubwa watu wamevunja mahusiano, na licha kwamba kumekuwa na mahusiano feki, lakini pia kuna mahusiano ambayo yapo lili kabisa, mahusiano ambayo kwa namna moja au nyingine yamewafanya watu wakaamini kwamba ni mahusiano, lakini mwisho wa siku wakabaki kuwa single. Tunarudi pale pale kwenye ngoma ya Harmonize ambayo pia imeweza kupokelewa vizuri na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na pia Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba Harmonize ni msanii mkubwa, Harmonize ni msanii mzuri na Harmonize anajua kuimba. Aliwahi kusema yeye mwenyewe, na ndio maana ameamua kuisikiliza ngoma hii ya I'm Single ya Harmonize. Yote haya ni kwa ajili tu ya kusikiliza ngoma nzuri, yote haya ni kwa ajili tu ya kusikiliza kama yeye na yeye yupo single, kwa sababu hadi sasa hakuna mahusiano rasmi ambayo yametambulishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Licha kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba wapo na Zuchu, lakini walikana wao wenyewe kwamba wao wanaheshimiana kama kaka na dada, lakini pia kama mtu na bosi wake. Bwana, una lipi la kuweza kuonesha au una lipi la kutoa maoni kuhusiana na ngoma hii ya single ya mwanamuziki Harmonize kumfikia mwanamuziki Diamond Platnumz na kuipokea na kuitizama kabisa? Unaweza kushuka na comment yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele.